Yes, hello. Hopefully mko poa na leo nataka nizungumzie namna gani tunatakiwa kushare monthly reports kwa sababu naona watu wengi wanajitumia tumia tu kiholela ripoti wanazituma tofauti na nilivyoelekeza. Now hizi ni ripoti ambazo so far nimefanikiwa kudownload kutoka vituo mbalimbali, lakini nataka nioneshe nachotegemea kifanyike wakati mtu anatuma ripoti yoyote ile kutoka kituoni kwake. Assumption ni kwamba hizi ripoti zote zimefanyiwa uhakiki na data officer, na nataka ripoti zitumwe na data officer, na ripoti zote kila anayetuma atume kwa kutumia email yake. Nisitumiwe ripoti na email ya mtu ambaye simfahamu. Kwa mfano kama huyu Erasmus Munaba, sijui ndo nani huyu, umeona? Naomba ripoti zitumwe na data officers na zitumwe kwa email zenu ambazo mlinitumia wenyewe kwamba hizi ndio email zenu na mimi nimezirekodi na ndio hizo nimeziweka kwenye group la data officers la emails ambazo nitakuwa na share na team. Okay? Now, ambacho nategemea kifanyike wakati unataka kutuma ripoti yoyote ile, assuming ni kwamba majority yenu mnatumia Gmail. Kwa hiyo na mimi nitatumia Gmail kama benchmark ya kuelekezea namna gani unatuma ripoti. Okay? So nikija kwenye compose ndio sehemu ambayo watu wote tunakuja kwa ajili ya kutuma email. Ni vizuri email yako, professional email, ikawa ina signature chini kama ambavyo unaona hii ya kwangu kwa mfano hapa. Wachache ambao nimeshawatumia email mtakuwa mmeona signature yangu. Kwa hiyo ni vizuri ripoti yako ikawa ina signature kama ambavyo hii ya kwangu inaonekana. Sio lazima, lakini ni vizuri ikawepo. Now, unapotuma ripoti yoyote ya facility, ripoti ya facility either ni index facility, self test facility au SNS facility au ripoti ya BSPE, ripoti yoyote ya HTS inayohusiana na facility, nitategemea kwenye recipient hapa juu utatuma email kwa Chavala. Email yangu hiyo hapo inaonekana. And then kuna hapa kuna button mbili hapa, tunaona kuna CC link na hii BCC. Hii ni black carbon copy na hii ni carbon copy. Hapa ndipo ambapo tunatumia kukopi watu kwenye email. Kwa mfano nikibonyeza hapo utaona inakuja CC. Nilisema ripoti zote za facility hakikisha unamkopi HTS officer wa facility, unamkopi DPM, unamkopi, I mean, unaisend email kwa DDO kama ambavyo nimeweka hapa to DDO wa facility, CC nitaweka DDO wa community, nitaweka HTS wa facility, HTS wa community, nitaweka DPM hapa, lakini usiache kuweka timu yako ya kituoni. Usiache kumkopi tester wa kituo wa facility kama ripoti ni ya facility, na in charge wa CTC ukiweza, na in charge wa kituo. Kwa mfano kama mimi hapa na assume labda nataka kutuma ripoti ya index ya facility, nitai address kwa Aaron, anaitwaga Aaron, nafikiri Aaron Nkini@mdh.or.tz, sawa. And then nafikiri inakuwaga ni hivi sijui, yes. And then nitamcopy Steven ambaye ni HTS wa community, skazimir@mdh.or.tz. Hizi email zote nilishare kwenye group WhatsApp, kila mtu anazo. Kwa hiyo naomba tuzitumie kama ambavyo nilielekeza. And then tutamweka na DPM Wilson Alila, alila@mdh.or.tz. Lakini pia kama una tester wa kituo chako utamweka hapo, sawa. Na kama una in charge utamweka hapo, sawa. Umemaliza kwa copy. And then kwenye subject, mind you, to kama ni ya facility utasema to Chavala, And then CC utawa CC hao watu ambao nilielekeza kwenye group. Nitatuma tena hizi emails kwenye group. Alafu kwenye subject utaandika sasa, kwa mfano kama hii ripoti ninayotaka kutuma hapa ni ripoti ya index ya facility, let's assume labda ni ya Kyerwa Dispensary. Kwa hiyo kwenye subject nitaandika Kyerwa Dispensary, nani nitasema facility index report January 2024. Unaweza ukaongezea hapa labda monthly facility index report ya January. Kwa hiyo maanake mimi kabla sijafungua hii email, moja kwa moja kitu cha kwanza nitakachokiona ni hii subject. Sawa? And then hapa ndani utatia mbwembwe zako hapa, labda Dear Chavala, sawa? Kindly receive. Nimetolea mfano wa ripoti ya index, lakini wewe unaweza ukawa unatuma labda index, BCPE, self test, SNS, zote unazituma kwa pamoja. Kwa hiyo nategemea hapo utaandika Kyerwa Dispensary monthly facility, utatoa index kwa sababu zitakuwa ni ripoti zote. Monthly facility report hapa itakuwa ni na S mwishoni, facility reports, alafu na mwezi January 2024. Kwa hiyo nitajua kwamba hizi ni ripoti za Kyerwa, ni ripoti za mwezi, ni ripoti za facility na ni ripoti za Januari. Hata baadaye huko mwakani nikiwa naitafuta ripoti ya Kyerwa ya mwezi Januari, inakuwa rahisi kuipata, nita search tu Kyerwa Dispensary Januari, nitapata ripoti zote. Kwa hiyo hapa unaweza ukatia hizo mambo zako, kindly receive labda monthly reports for Kyerwa Dispensary, labda that includes, ukasema hapo labda index HIV self test, sawa, labda BCPE ama sio, and let's say and GBV. Nimesahau ripoti gani hapa? SNS. Weka hapa SNS. SNS GBV index self test BCP SNS GBV. Nimesahau kitu gani hapa? Kuna ripoti nahisi nimesahau. Na maelekezo ambayo nilitoa nilisema kila kituo kitume hizi ripoti zote. Kama wewe kituo chako hakifanyi index, chukua ile tu ya index, weka 0, tuma ripoti. Kama wewe kituo chako hakifanyi self test, chukua tu ya self test, andika 0, tuma. Lakini make sure kwenye database pia nisikute hizi self test na kwenye kuwe na 0. Okay? Kwa hiyo hivyo. Kwa mfano kama nikisha zilist hapo, nakuja sasa kwenye kipengele kingine cha muhimu sana na preparation ya hizi ripoti zako. Sorry. Preparation ya hizi ripoti zako. Utaona kuna watu wanaandika ripoti zao katika majina ambayo hayaeleweki. Kwa mfano kama huyu hapa. Huyu yeye aliandika tu Excel monthly facility community HT self test. Yaani mimi hapa siwezi kuelewa hii ni ripoti ya community au ya facility. Hii ripoti ya kituo gani? Siwezi kuelewa. Okay? Kwa hiyo ambacho nategemea kiandikwe, kwa mfano kama hii, umeona hapa imeandikwa Mabira Dispensary monthly facility index. Sawa? Japo na yenyewe ina shida, haijasema hii ni ya mwezi gani. Sio, mnanielewa hapo eh? Ukija hapo utaangalia, unaona hii GBV monthly sijui facility community, haisemi ripoti ni ya mwezi gani wala ni ya kituo gani. Okay? Kwa hiyo nachotegemea kifanyike. Kwa mfano kama huyu amesema tu facility monthly reports, haisemi ni kituo gani. Mimi ninavyoanza kuchakata hizi ripoti sitajua hii nifanye nayo nini. Okay? Kwa hiyo usishangae ukaona kwenye group nakwambia nataka ripoti yako ya Januari ya facility labda ya index. Ukasema mimi nilituma ripoti, inawezekana ulituma afu haieleweki. Kwa hiyo nitakudai tena kwamba kama haujatuma ripoti. Kwa hiyo nitawaomba wote ambao mmefanya tofauti na maelekezo niliyotoa kwenye hii video, naomba mtume tena hizo ripoti, mtume vizuri kwa hiyo guidance ambayo naitoa hapa. Make sure unawakopi watu wote ambao unatakiwa kuwakopi. Make sure subject ya ripoti yako inajieleza ni ripoti gani unatuma, ya mwezi gani, kituo gani, and also make sure Excel yako, kwa mfano kama hii Lusaunga monthly facility index, sema hapa Tena kuliko hata kuniandikia monthly, ni afadhali hata ukaniandikia Lusaunga, sawa, index report, sawa, ukasema Januari 2024. Yaani ni afadhali hivi, naielewa zaidi. Na hata hii ripoti yenyewe nikiifungua, basi huku ndani nikute basi umejaza hizo taarifa, facility name umeweka ni facility gani, sawa, hapa juu hapa facility name huwa umeweka facility ni ipi, district ni ipi, mwezi unaoripotia ni upi, eh? Watu wamfanyi hizi vitu, alafu ni vitu simple, very straightforward. Unashindwaje kujaza hapa? Kuweka tu jina la kituo unashindwa, kuandika hapa wilaya yako unashindwa. Okay? Kwa hiyo basi tunafanya hivyo vitu, na naomba haya maelekezo yafuatwe kwenye kila ripoti ya mwezi. Mnaotuma dataset pia kwenye email, hakikisha unaweka subject hapa. Kuna mwingine anachukua hichi cha kuandika hapa kwenye body ya message ndio anaweka hapa kwenye subject. Kuna mwingine anaandika subject eti hi. Yaani hi ndo nini sasa? Weka subject hapa. Subject kazi yake ni kuelezea hiyo email ni ya kitu gani. Kabla mtu hajaifungua email ajue kabisa hiki ni kitu gani ninachokifungua. And then hapa ndani ndio utaelezea sasa unachotaka kuelezea. Kama unataka kusalimia utasalimia kwenye body ya message. Okay? Nikionyesha tu mfano hapo, kwa mfano kama huyu Erasmus nilikuwa namsema, yeye katuma mapicha. Nilisema watu watume Excel, yeye katuma mapicha picha. Umeona bwana? Haya, huyu mwingine hapa kwa mfano Nuru Sene kaandika tu report submission. What is that? Report submission ndio kituo gani? Ya mwezi gani? Umeona? Inakuwa hai make sense. Ukiangalia huyu sasa kwa mfano Savelina Makiko kaandika tu monthly report. Je, ni facility, ni community au ni ya mwezi gani? Haieleweki. Angalau hapa kidogo naweza nikaona hii ni community report Kibimba dispensary. Very nice. Lakini tu hapa pia angeongezea ya mwezi gani hii ripoti, au sio bwana? Angalia aliyowakopi hapa, amemkopi Thomas, amemkopi Alila, amemkopi Steve, akamkopi na Foko wa wilaya wa ripoti za community. Umeona bwana? Lakini amemsahau Patrick hapa, Patrick mwana hapa. Naye ni vizuri angemkopi. Sio mbaya. Alafu hii ni ripoti ya community lakini amesend to Chavala. Ripoti za community zinatumwa kwa Thomas, za facility zinatumwa kwa Chavala, CC Thomas. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo ukituma ripoti ya community tuma kwa Thomas, CC Chavala na hawa wengine. Ukituma ripoti ya facility to Chavala, CC Thomas, copy na hawa wengine ambao wanahusika na ripoti za facility kama ambavyo nimeelekeza kwenye group. Nafikiri maelekezo yangu yako clear. Kama una changamoto utanipigia tueleweshane. Bye bye until next time.